Majina anaitwa nani?
Pasco Beatus Linda.
Pasco Beatus Linda.
Batarokota.
Bataroto. Hapa sasa.
Batarokota.
Ya majina ya Kikongo haya. Eh?
Hili jina nilipewa nikiwa Kongo, nikiwa naimba huko, wakanipa hili jina kwa ajili ya kuweza kunijua kwamba mimi naitwa Batarokota benyewe, kwamba ni kila nikiimba wataokota wenyewe, wataokota
Mm. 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 Ah, ndo maana yake Batarokota.
benyewe, watarokota wenyewe, wakaongeza na magoli 12 kunyavu,
Eh. Eh. Ah, sasa hatari sana hiyo. Hiyo kweli nimeipenda. Wakaongeza na magoli 12 kunyavu.
12 kunyavu. Sawa sawa.
Magoli 12 kunyavu. Kwa hiyo kipindi hicho ambacho ulikuwa unaimba ilikuwa ni kipindi gani hicho?
Kipindi hicho naimba ilikuwa mwaka 1998.
98.
98.
Mzee 98 bado unafanya shughuli zako tu.
Bado napiga Bongo Flava sana. Enzi hizo nilikuwa nawakumbuka kina Notorious B.I.G., wakina Tupac.
Eh. Mm.
Mziki umekolea.
Mm. Lakini safari yako ya muziki kwa maana ya kwamba toka ulipoanza mpaka sasa imekuwa katika wakati gani?
Safari yangu kwenye kipindi kile niko napiga nyimbo za kidunia hizi.
Mm.
Safari yangu ilikuwa ina mafanikio makubwa sana.
Mm.
Lakini saa hizi nimeingia mambo ya Injili, naona mambo mengi yanakwama, watu wananikwamisha.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine anakuahidi kwamba atafanya naye kazi, ukitafuta management manager anaingia mtini, anakaa siku mbili tatu, anakuambia abadilika kama ulivyokuwa zamani.
Mm. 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 Mm.
Yaani changamoto nazipata hivyo.
Yaani hicho ni kama kisehemu na kipimo kwamba kazi ya Mungu si ya lele mama, na unapoingia kwa Mungu basi kuna vita vingi sana ambavyo unakutana navyo.
Ya lele mama. Ndio hivyo nakutana navyo vingi sana. Kama una nyimbo hapo hata Sauti Yake ndio nyimbo yangu ya mwisho kuipiga, lakini kila mtu anaitaka iwe nyimbo ina verse ambazo mtu akisikiza anaweza kaniambia bana, kwa nini umetoka hapo?
Mm. Mm.
Alafu ninavyoingia na hiyo mimi wewe shetani mimi uniache, nimeingia kitofauti.
Mm.
Sasa hapo mbili hizo zinawajaji watu, kwa nini amekuja hivi na ameondoka vile.
Mm. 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 Na pengine wakati huo nini ambacho hasa kimekusukuma na kimekugusa, kwa sababu na kutoka katika mziki ambao ulikuwa unaimba na mpaka kuingia mziki huu umeona kitu gani, ama umeona huku ndo kuna faida zaidi kuliko ambako ulikokuwepo?
Mimi faida naona kama Mungu aliniumba amenipa pumzi miaka yote mpaka leo nafikisha miaka 46, nina haki ya kumtukuza Mungu kwa sababu Mungu ametuita kwa ajili ya kumtukuza yeye.
Mm.
Hicho ni faida yangu kubwa, ndio hiyo kwamba ninamtafuta Mungu katika uinjilishaji wa nyimbo, ninamtafuta Mungu kwa ajili ya kuwapa watu message ya ujumbe naweza kubadilika.
Mm. Mm. Mm.
Mfano hiyo nyimbo ya wewe shetani mimi uniache, kuna watu kama 18 walinipigia simu waliposikia nyimbo ile, na wengine walibadilika wakaanza kuingia na makanisani, wakasema kumbe kuna jehanamu kwenye hii.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia video, hebu itoe video tuione iweze kuwa hewani.
Mm.
Ni video sio ya pole pole, video inatakiwa umakini sana.
Mm.